Habari yako na karibu darasani. Hii ni video namba 4 ya kozi ya Colonial Economy and Social Service After World War II. Ni mahususi kwa wanafunzi wa kidato cha sita wanaotumia mtaala wa zamani. Na katika video hii tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na 10 years development plan, mpango mkakati wa maendeleo wa miaka 10 ambao ulianzia miaka 1947 mpaka 1950 na mpango mkakati huu wa kimaendeleo ulitekelezwa zaidi na taifa la Uingereza pamoja na taifa la Ufaransa katika jamii za Kiafrika baada ya kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, na mpango huu ulilenga zaidi katika kuzalisha raw material pamoja na kukuza uzalishaji wa serikali za kikoloni. Twende tukaangalie by definition. Tukisema 10 years development plan, by definition au concept tunamaanisha kitu gani? Tunasema this wa development plan, huu ulikuwa ni mpango mkakati wa kimaendeleo which was established by British and French in respective colonies. This plan came after World War II for promoting of colonial production. Ni mpango mkakati wa kimaendeleo ulioanzishwa na koloni la Mwingereza pamoja na Mfaransa katika makoloni yao. Mwingereza pamoja na Mfaransa, sehemu zile ambazo waliweza kuzitawala ndimo walimofanya mpango mkakati wa kimaendeleo wa miaka 10 ambao ulianza 1947 mpaka 1950. Na kwa hiyo kupitia mpango mkakati wa kimaendeleo huu wao walilenga zaidi, sio kwamba wawapatie manufaa jamii za Kiafrika au koloni za Kiafrika. Just mpango huu ulifocus zaidi katika kufufua na kuendesha uchumi wa mataifa yao, kwa sababu ikumbuke ya kwamba wao washatoka katika interwar period, wapo katika kipindi cha mpito wa vita. Baada ya vita ya pili, mataifa haya ya Ufaransa pamoja na Uingereza yalikuwa yameathiriwa vibaya, bimaana ya kwamba World War II was bringing tremendous impact on economic sector. Vita ya pili ya dunia ilileta athari mbaya za kiuchumi katika sekta za kiuchumi katika mataifa haya mawili, na vita hii ilipigana ndani ya ardhi ya mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mataifa haya yakaumia kiuchumi, viwanda vyao vikakosa raw material, agricultural sector ikaathirika. Kwa hiyo wakaja na mpango mkakati wa kimaendeleo uliolenga kuboresha uzalishaji wa raw material na uzalishaji wa food production katika makoloni yao. Kwa mfano, tukimchukua Mwingereza peke yake tukasema Mwingereza aliutekeleza wapi mpango mkakati huu? Aliutekeleza katika nchi ya Tanganyika, akaanzisha groundnut scheme, akaanzisha wheat scheme, kilimo cha njugu pamoja na kilimo cha ngano, ambapo hivyo vilimo hivyo vimeanzishwa katika maeneo ya Nachingwea, maeneo ya Arusha, maeneo ya Kilimanjaro. Hayo maeneo yote yalianzishwa miradi ya kilimo hiyo ili kuweza kuzalisha food substance, kuzalisha chakula cha kutosha ambacho kilikuwa kinahitajika kwa kiwango kikubwa katika taifa la Uingereza, kwa sababu vita ya pili ya dunia ilipelekea Mataifa ya Ulaya kuishi katika hali ya umaskini, hali ya kubahatisha, ambapo familia zilikuwa hazijui namna yoyote ya kuweza kupata chakula na kuweza kuhuwika. Kwa hiyo makoloni ya Kiafrika yakaanzishwa katika mipango mkakati ya kimaendeleo, na nimekuambia kwamba mpango huu haukulenga zaidi katika kumnufaisha Muafrika. Elewa ya kwamba siku zote European colonialist, wakoloni kutoka katika mataifa ya Ulaya, wao hawako kwa lengo la kuwanufaisha Waafrika. Just wanaangalia kwa namna gani watafikia daraja la kuweza kukuza uchumi wao wa mataifa ya Ulaya. Na asante sana. Sitaki kuifanya video hii iwe refu. Kwa hiyo katika video inayokuja, video namba 4B, tutakwenda kuzungumzia Aims of 10 years development plan, malengo ya mpango mkakati wa kimaendeleo wa miaka 10 uliotekelezwa na makoloni ya Mwingereza pamoja na Mfaransa katika bara la Afrika baada ya vita ya pili ya dunia. Na usiache kabisa kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kwa kutumia jina la Teacher Ninnja ambayo ni Facebook pamoja na YouTube.